Kwa jina naitwa Fabiani Asilia Mwakasole, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mageuzi, ni makamu mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo. Kabla ya hapo niliwahi kuwa diwani wa Mshewe 2010-15.
Kumekuwa kuna vitu vingi sasa vinazungumzwa katika mitandao ya kijamii katika huu mji wa Mbalizi. Na kikubwa ni kuhusiana na wewe kuhusishwa na masuala ya ukabaji ukiwa kama mwenyekiti. Hili na lenyewe unaliwekaje?
Ili naweza kusema Mbalizi kabla ya kiongozi wetu huyu diwani Nyota kuingia, kwa maana ya kata Nsalala, ilikuwa ni kata ya upinzani sana. Lakini baada ya diwani kuingia, sasa yale mambo mazuri yanayotengenezwa watu wanayageuza kuwa mabaya. Kwa mfano la ukabaji liliwahi tokea, mimi nimeenda na sungusungu kwa agizo la Lusekelo ambaye ni mkuu wa kituo. Nilikuwa na vijana wasiopungua 70, tukagawanya makundi mawili, lakini katika kundi la mamba miguu simo, kuna vijana walifanya utovu wa nidhamu wakachukua simu za watu 5, lakini nilienda kuzirejesha mimi polisi, na polisi walitaka kuwaweka chini ya ulinzi kwa kosa hilo. Mimi nikasema hapana, hao vijana ukishaweka chini ya ulinzi kesho hawatalinda, niwekeni mimi. Lakini namshukuru Mungu, alikuja diwani baada ya masaa 2 akanitoa, na kesho tukaenda polisi kwa Lusekelo chini ya OCD, tukapatana, mambo yakaisha.
Asante. Pole sana kiongozi, pole sana.
Asante.
Sasa wananchi wako, tukiachana pia hata wananchi wako katika eneo husika ambalo sasa wewe unaliongoza, wakiendelea kusema maneno mengi sasa kuhusiana na kwamba wewe wanakuona moja kwa moja sasa kwamba wewe tayari ulihusika kwenye tukio hilo. Sasa hata wananchi kiujumla, yani kwamba hii story imekuwa ni story ambayo hakuna asiyefahamu katika mji wetu wa Mbalizi. We hili swala unaweza ukawaaminisha vipi sasa raia kiujumla ili waweze kufahamu kiundani?
Hili swala liko wazi bwana mwanahabari. Kuna jamaa anaitwa Mohamed, alikuwa shehe mkuu wa mkoa wa Mbeya. Sasa hivi alivuliwa, labda huenda alivuliwa kwa sababu hizo hizo za umbea Mbeya, kwa sababu anatembea nyumba kwa nyumba sasa hivi kunichafua mimi kisiasa. Sababu ya msingi, alitapeli uwanja wa maziko ya Waislamu. Alivyotapeli akauza. Alivyouza akaniaminisha mimi kwamba nikubali kwamba kwake. Lakini baadaye Waislamu wakaniandikia mimi barua ya kuzuia ujenzi wakati yule mama ameshafyatua tofali. Yule mama mimi nikamchukua nikaenda naye polisi, tukakamata Sheikh Mohamed akawekwa ndani, akalipa hiyo milioni 1.500,000. Sasa baada ya hilo tukio imekuwa yeye ndo adui, ndo anayesambaza hizi. Na kama unajua hata juzi juzi hapa aliwekwa ndani Sheikh Mohamed kwa sababu ya mambo ya mitandao hii. Sio mtu mwema kwa serikali hii. Ila naomba tu kwa sababu vyombo vipo vimchunguze.
Asante. Labda sasa baada ya kutokea sasa hii skendo hiyo ambayo moja kwa moja nakuzungumzia wewe kama kiongozi, ulichukua hatua gani au hadi sasa hivi unafikiria kuchukua hatua gani?
Hatua ambayo nataka nichukue mimi kwa huyu mratibu wa elimu wa kata ya Iwindi, kwa sababu taratibu za sheria nazijua, ni kwenda kwa mkuu wake kwa maana ya mwajiri, nikamweleza haya akaitwa. Lakini kwa juzi niliongea na shehe wa wilaya kwamba naomba umuulize, anatembea nyumba kwa nyumba kunichafua kisiasa. Kwa hiyo linafanywa kazi.
Asante.
Na unazungumziaje sasa kuhusu uwanja mwingine ambao umeuzwa hapo wa wajukuu wa Mwanganyanga ambao na wenyewe wanadai kwamba uliuzwa kinyume ya taratibu? Sasa labda na wenyewe huo unaufahamu vipi?
Hili naweza nikasema liliwahi kuja ofisini kwangu mwaka mmoja na nusu uliopita. Mimi lilinishinda nikalipeleka baraza la kata. Kwa hiyo ukiongea na katibu wa baraza naweza kukupa habari nzuri, kwa sababu na hukumu ilifanyika. Manake nchi yetu na utawala wa kisheria. Jambo kwangu sio mwisho. Kuna sehemu zingine ambazo ukiona jambo linaenda tofauti unasogeza.
Lakini wewe labda sasa taratibu, labda ili watu wanataka kufahamu sasa zile taratibu, unapokuwa unauza hicho yani inapofanyika biashara ya ununuzi wa kiwanja, wewe kama mwenyekiti sasa, wewe huwa unapata taratibu zipi ili watu waweze kuelewa, kwa sababu pengine watu hawafahamu upana wa sheria sasa, au namna gani mtu ananunua kiwanja na namna gani mtu anauziwa kiwanja. Wewe unaweza unafahamu vipi kiongozi?
Kama nilivyosema awali, mwenyekiti ni shahidi.
Mwenyekiti sio muuzaji. Kanuni ni lazima umfahamu muuzaji kama ni mmiliki halali wa eneo. Ya pili, umfahamu mnunuzi kama ni mtu anastahili kuishi eneo langu. Unaweza ukamuuzia mtu kumbe ni mkimbizi. Namuuzia mtu Mzambia. Kwa hiyo awe ni mtu ambaye ametosheleza kwa sifa ambazo zinahitajika kwenye eneo husika.
Na unazungumziaje sasa hili ambalo linazungumzwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kujivua udhamini wa kukudhamini wewe?
Hilo halipo. Hayo ni maneno tu ambayo inaweza kapikwa mtu akasema, kwa sababu mimi najua chama changu kina utaratibu wa vikao. Kama mtu anakutuhumu, kazi ya kwanza unaitwa. Kama hivi nyinyi mnavyoniita mnaniuliza. CCM haikurupuki. CCM ni chama kikubwa, kina zaidi ya miaka 50. Hakiwezi CCM kutangaza habari za mtu bila kuthibitisha. Hayo ni maneno huyu niliyowaambia Sheikh Mohamed ndiye anapika hayo maneno, anarusha kwenye mitandao na nini. Lakini mtu mzima unayejitambua, unayejiamini, mimi naendelea kuchapa kazi mpaka chama changu kiniite, kiniulize, niwape mrejesho kama hivi ninavyowaambia.
Sasa kwa kulingana sasa na maneno ambayo anazungumza sasa huyo Sheikh Mohamed ambaye unamzungumzia, una maneno gani ya kuwaambia sasa hususa wananchi wako katika kitongoji chako ili waweze kutambua kiufasaha zaidi pamoja na Watanzania kiujumla?
Mimi ninachotaka kuwaambia wananchi wangu, kama kweli wanataka maendeleo ya kweli, wapuuze unafiki wa Sheikh Mohamed. Mama juzi kata yangu hii ya Nsalala ambayo kitongoji changu ndio kimejenga sekondari, ametupa madarasa 4, na sisi nguvu yetu kama wananchi tumejenga 4. Manake tayari sekondari ya Mageuzi inaanza sasa hivi Nsalala mchepuo.
Ndio.
Inaanza mwaka huu, inaanza watoto wanaanza kusoma. Zote hizo ni juhudi, ni ushirikiano. Na hapo kuna eneo tunajenga mchepuo wa Kiingereza, liko eneo langu hapo hapo. Kwa hiyo vitu vizuri daima vina changamoto. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia wananchi wangu, wapuuze uvumi, wapuuze maneno ya Sheikh Mohamed, wamchunguze kwanza anachokisema kina shabaha gani. Na wafikirie kwamba hawawezi kupata kiongozi kwa staili hiyo. Na nilikuwa nafikiria kama ingewezekana siku moja vijana wajitokeze kama nyinyi, waweke mdahalo, watuite tukae mahala, waanze watoe debate, tuanze kuzungumza. Yaani maji na mafuta vitajitenga.
Picha jitenga.
Naam.
Asante.
Na kuna swala ambalo linazungumziwa kwamba wewe umekuwa jeuri kwa sababu una ukaribu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya Vijijini. Hicho ndo kinakufanya uwe unafanya vitu unavyojisikia wewe, na hicho ndo kimechochea mpaka wanachama wa Chama cha Mapinduzi kujivua udhamini kwako. Unazungumziaje hili swala?
Ni kumchafua mwenyekiti wangu. Mimi nimeshakwambia kabla sijawa diwani wa Mshewe nilikuwa mwenyekiti wa kata ya Mshewe. Nakijua chama, nina nidhamu ya chama. Haingii akilini mtu ulikuwa diwani unakuja kugombea mwenyekiti wa kitongoji alafu unaanza kuagizwa. Lakini mimi nachapa kazi. Sasa hivi mimi huyu Ferdinand Mnyota, kabla yeye hajawa hivyo mimi nilikuwa bosi wake.
Ndio.
Maana alikuwa mwanachama kawaida. Lakini leo ni bosi wangu. Ananituma na kwenda, sema naenda pale kachangishe na kwenda. Kwa hiyo siri ya chama chetu na siri ya madaraka ni nidhamu. Sasa kama kuna mtu unamheshimu kiongozi alafu anasema ni rafiki yake, sisi hakuna ugomvi. Sisi ugomvi wetu tukiingia kwenye vikao tunamaliza mle, tunapotoka nje biashara imekwisha. Sasa wenzetu wanaonyeshana vidole hata kwenye majukwaa. Sasa ndio tatizo linapokuwepo. Mimi sasa hivi mwenyekiti wa tawi akiniita sasa hivi naondoka kwenda pale, lakini kipindi cha nyuma nilikuwa bosi wake.
Ndio.
Kwa hiyo kinachonibeba ni nidhamu
Labda sasa una jambo la nyongeza la kuweza kumalizia?
ninalo.
Ndio.
Nawaomba wananchi wa Mageuzi, hebu tuangalie vipaumbele tulivyo navyo. Barabara zetu hazipitiki, watu bado hawana hela. Kwa kipindi kifupi nilichoingia hapa ilikuwepo tasafu hakuna, juzi wamelipwa watu 42. Hebu tushikamane. Ishu ni umoja, tutafanya mengi sana makubwa. Lakini kifikiria watu tunafanya kazi, mwingine anaingiza, yani hakuna binadamu mkamilifu. Njia pekee ya kutatua migogoro ni vikao, lakini sio jungu. Na ninachotaka kusema kingine, kwa mtu kama mkuu wa kituo kwenda eneo la ubalozi wangu kufanya kikao, ni nani alikuwa mwenyekiti wa mkutano?
Huo ni uasi, ni mapinduzi. Yaani hiyo ni moja kwa moja ni mapinduzi. Na mimi nimekaa kimya, kukaa kimya ni silaha. Kwa sababu ningeanza siku ile ile kusema kwa nini nimekaa, na nilikuwa hapo hapa.
Ulikuwepo?
Kwa nini nimekaa, ingeonekana mimi napingana na vyombo vya dola.
Lakini sasa kama ulikuwepo kiongozi, wakati sasa mkuu wa kituo akiendelea kutoa elimu yake sasa ya halisi, sasa wewe ukuitwa ama uliitwa?
Na ndio sababu sikwenda. Sisi tuna utaratibu wetu. Kikao unaagizwa. Kwa mfano mimi aliyetakiwa niagize ni mtendaji wa kata. Bwana mkuu wa kituo anakuja eneo lako, anataka seme hili na hili na hili. Kamwandalie watu. Ndio utaratibu. Sasa nani kamwandalia watu? Sinaonekana kulikuwa na jambo nyuma ya pazia.
Ina maana sasa hapo hata mtendaji, ina maana hamkuwasiliana mtendaji wako?
Mtendaji wa hakuniambia chochote.
Na mbona sasa mtendaji wa kata na mtendaji wa ambaye unafanya naye kazi walikuwa kwenye hicho kikao?
Sasa hilo mimi siwezi kujibia. Huenda ndio utaratibu uliokuwa umeuweka. Siwezi kujibia. Mimi nilikuwa namzika mzee Hasani pale.
Ndio.
Pana umbali gani? Si wangesema tuitie mwenyekiti tuna dharura.
Kwa hiyo ndio.
Kwa hiyo hayo ni mapinduzi. Na kama wapo walio juu yake watamuelekeza kwamba utaratibu wa uongozi sio huo. Uongozi ni mnyororo. Mimi ndo nayemfanya yeye afanye kazi vizuri, kwa sababu mimi nitampa taarifa za kila siku watu wangu wanaishije. Yeye peke yake hawezi kuongoza Mbalizi hii. Pamoja na changamoto zote, lakini nalipongeza sana jeshi la polisi, kwa sababu matukio yakitendeka hata usiku, tukipiga simu wanafika kwa wakati. Mengine ni ya kibinadamu yanazungumzika, tutakaa tutazungumza. Pia nampongeza sana sana Katemba, huyu mkurugenzi wetu wa wilaya, anasimamia vizuri miradi, na nampongeza mbunge wangu Oran Njeza, kazi yake inaonekana, japo mtu anaweza kusema hasemi, lakini vitendo viko juu. Kwa mfano juzi nilikuwa nyumbani kwangu Mshewe, anatandika bomba mpaka mjele la maji la inchi 6, si jambo dogo. Pia kwa kumalizia, nimpongeze mama na baraza lake zima la mawaziri. Kazi inakwenda kama alivyosema, kazi endelee, kazi inaendelea.